Mwigizaji mkongwe kutoka Tanzania Steve Nyerere ameandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwakumbusha watu kuweka vipaumbele sahihi kabla ya kukimbilia magari ya kifahari. Steve Nyerere amesema ni ndoto ya wengi kumiliki gari zuri au kumiliki magari mazuri, lakini amesisitiza hakuna binadamu ambaye hana ndoto ya kuendesha gari zuri, lakini vipato vinatofautiana sana. Sasa nikimnukuu Steve Nyerere kupitia maneno ambayo ameyaweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema: mstaafu, hakuna binadamu ambaye hana ndoto ya kuendesha gari zuri. Ndoto yangu hata mimi siku moja natamani, lakini vipato vinatofautiana sana. Lakini kila nikiangalia hili gari najiuliza, ni kweli nimemaliza majukumu yangu yatakayonifanya hata siku sina nikapata hivi? Wewe mwenzangu na mie kabisa. Ni kweli kumiliki gari la milioni 800 lakini parking yake ni nyumba ya kupanga, unajisikiaje? So natamani kuwakumbusha kuwa hakuna baba mwenye gari wala mama mwenye gari. Natamani sana kumiliki, lakini kila mtu Mungu kamjalia kipato chake. Ukibarikiwa anza kuwekeza kwa kesho yako. Hivi ukikaa ukajiuliza na ukawaza na bima ya afya itakayonifanya nikiumwa nisisumbue watu, unaenda mbali zaidi na pakulala pa maisha yangu. Je, na biashara zitakazonifanya nile na kuvaa? Magari mazuri yapo na bahati mbaya kila kukicha unaweza kusema sasa kufuru, lakini tambua watu wapo kazini kuwaletea kila aina ya gari. Unajua service ya gari unaonunua ni bei gani? Ukipiga hesabu utagundua ile service tu ni sawa na kujenga nyumba 10. Narudia, sisemi hili kwa kuwa sina, hapana. Tunakumbushana kama familia. Wenzetu wanaomiliki haya kwanza sio magari yao ya kutoka nayo kila siku, ina maana uwani wanayo kama 10, na kikubwa zaidi wana vitu vingi vinavyowaingizia kipato. Ukiamua kuiga iga, ila fanya hivyo ukiwa mambo au majukumu yako yote umeyamaliza. Unanunua gari la milioni 800 halafu ukiumwa tunasumbua Watanzania. Hayo ni moja kati ya maneno ya mwigizaji mkongwe kutoka hapa Tanzania Steve Nyerere mara baada ya kushuhudia wasanii mbalimbali kutoka hapa Tanzania wakiendelea kushusha ndinga zenye bei kali kabisa, ambao pia tumeshuhudia mfano ni Nandy juzi kati hapa ameshusha ndinga mpya kabisa G-Wagon, ambao tathmini yake inakadiriwa na yeye alisema ni zaidi kama ya milioni 600 za Kitanzania, ambao pia alitumia kununua hii hapo ndinga. So Steve Nyerere ametoa ushauri wake bana, in case kama wasanii wataendelea kununua magari ya bei ghali zaidi, alafu likifika swala la wao wameumwa au likifika swala la wao wana shida, kuanza kuwakimbilia Watanzania wawasaidie, si jambo jema kabisa. Hizi ni taarifa za hivi punde kutoka dawati la Mnazi TV la burudani. Mimi naitwa Amon himself. Always endelea kustay na sisi kwa ajili ya kupata taarifa nyinginezo nyingi nitakazoendelea kukusogezea hapa. Endelea kusubscribe our YouTube channel, endelea kubaki na Mnazi TV.